Shukrani sana mpenzi mtazamaji wa runinga ya MBCI kwa kuwa nasi siku ya leo. Kipindi hewani ni Mwanga Uongozini, kipindi ambacho kinaangazia masuala mbalimbali ya uongozi katika nchi yetu ya Kenya, na ni upi wajibu wako, jukumu lako, nafasi yako kama Mkristo, kama kiongozi na vile vile kama mwananchi katika kuweza tu kuhakikisha kwamba uongozi umeweza kuangaziwa kwa njia inayopaswa. Na vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia nafasi nyingine ya kuweza kuwa na wageni ambao watakuwa wanatusaidia siku ya leo kuweza kuangazia mada ambayo tuko nayo siku ya leo, tukijua kama taifa tumekuwa tukipitia changamoto ya janga la virusi vya corona, na siku ya leo mtazamaji, tunaangazia je, ni mambo gani kama taifa, ni mambo gani kama jamii tunayopaswa kuyapa kipaumbele wakati ambapo tunakabiliana na janga hili, na vile vile tunapomtumainia Mwenyezi Mungu kuweza kupata afueni kabisa, tukijua kwamba hakuna lolote ambalo ni gumu kwake Mwenyezi Mungu. Na mpenzi mtazamaji, siku ya leo niko na wageni ambao watakuwa wanatusaidia kuweza kuangazia swala hili kwa kina. Niko na Daktari Peter Mbai ambaye ni MCA wa eneo la Kabazi katika kaunti ya Nakuru, na vile vile niko na wakili MC Getanda ambaye ni wakili katika mji wetu wa Nakuru. Karibuni sana na shukrani kwa kuwa nasi katika kipindi Mwanga Uongozini.
Asante.
Na mtazamaji, kumbuka unajumuika nasi vile vile katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Unashirikishwa katika mtandao wa Facebook, mtandao wa Twitter na Instagram kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini, na bila shaka tutakuwa tunaangazia baadhi ya maoni na baadhi ya hoja ambazo tutakuwa unaangazia kuhusiana na mada yetu ambayo tunaangazia siku ya leo. Naam, labda nikianza na Daktari Peter Mbai, imekuwa muda sasa takriban miezi miwili tangu janga hili lilipotokea katika nchi yetu ya Kenya. Kufikia sasa unaweza kufikiria kwamba kwa mtazamo wako tumeweza kuwafikia mambo gani katika ufanisi wa kiwango kipi katika kupigana na janga hili?
Asante sana na vizuri kuwa pamoja kuungana kwa hii jambo. Kwanza nishukuru Mungu kwa sababu ile mambo tumekuwa tukisema ni kwamba haswa sana kaunti nyingi hazijakuwa na hii jambo ambalo limeenea sana, mambo ya corona. Tumekuwa tukiongea mambo ya Nairobi, tunasikia Old Town, Mombasa, mahali kwingine, lakini kwangu sijafurahia 100% kusema tuko sawa, kwa sababu tunajua ya kwamba wale watu wamekuwa Nairobi kabla ikuwe lockdown pia wamekuwa wakitembea. Kwa wakitembea Nyeri, Murang'a, na hapa ni tuone masaa mawili tu kutoka Nairobi mpaka Nakuru. Kwa hivyo tunasema tuna hope ya kwamba vile hili janga lisikuje liingie kwa wingi mara moja. Kwa hivyo ni ile tu tunasema, na katika kamati ya bunge niko katika kamati ya disaster, ile mambo ya majanga, na huwa tunaongea mambo ya prevention. Huwa tunaongea afadhali kuponya kuliko kwenda afadhali kuzuia kuliko kuponya.
Afadhali kuzuia kuliko kuponya. Naam.
So kwangu mimi ningependa tu from the word go tutilie mkazo kujua ni mahali ama mahali mpaka wapi hili janga ama ugonjwa umeenea, ndio tuweze kujitayarisha. Kwa sasa tunangojea tu lakini hatujui ni watu wangapi ambao wako nao. Hii testing haijafanyika kwa njia ambayo ingefaa ifanyike.
Unatilia hofu kwamba hata baada ya labda kaunti hizo nne, Nairobi, Mombasa, kuweza kuwekwa katika hiyo lockdown, tayari labda kuna uwezekano virusi hivi vilikuwa vimeenea katika kaunti zingine, mheshimiwa?
Kisayansi huwa tunasema prevent, yani hebu nikuulize, tunawezaje kusema Nakuru watu, kwa sababu tumetest watu kama less than 1000 sasa hii kulingana na mahesabu ya watu ambao tumeongea nao hii wiki. Walikuwa mahesabu watu 500 by Monday, so hata kama wameongezeka 700, mengine 800, tuseme hata 1000, lakini tuko na watu milioni 2.4. So tulikuwa tunasema na wao, nilikuwa nauliza aje kama mwanachama ambaye ako concerned, watu wa Nakuru, si tupime hata watu 10,000, tusemage na watu wamechukuliwa, watu ya matatu, watu ya bodaboda, watu ya masoko, Njoro, Naivasha, Molo, Subukia. At least tunaweza kuwa tukisema enyewe kama tumepima watu 10,000, hiyo ni percentage mzuri, ni kama 0.5 nukta nusu nukta kwa mia. Tuseme bas enyewe Nakuru hatuna corona. Hiyo ndio jambo tunafaa tufanye nchi mzima. Then tunaweza sema kama Kenya hapa ndio tuko, lakini kama hatuja test watu Mwangicho, hatuwezi sema kabisa ya kwamba hatuna. Nikiwa hapo nishukuru Mungu.
Na mheshimiwa, nitarudi kwako ili uweze kutuambia kwa nini hatujapima watu, kwa sababu wewe ni kiongozi.
Na nikiwa na nitasema, lakini nikiwa hapo nishukuru Mungu.
Nipatie tu nafasi wakili vile vile aweze kutuambia, kwa sababu umetilia shaka sana ufanisi wa wakili.
Yeah.
Sijui kama unakubaliana na mheshimiwa kwamba labda kidogo kiwango cha ufanisi katika kukabiliana na janga hili inaweza kuwa chini.
Ninakubaliana na mwenzangu vile ameongea. Ukiangalia ile mambo inaendelea hapa kwetu Kenya, zile ripoti tunapata updates, regular updates, hiyo ni sawa, lakini kuzuia bado.
Na tukiingia ndani kufanya utafiti kujua ni watu wangapi wako na hii virusi, hiyo kazi haijafanyika mzuri. Tumeambiwa Nairobi ni watu namba fulani, tumeambiwa Mombasa, lakini hatujasikia Nakuru. Sisi ni wakaaji wa Nakuru, hatujaitwa mahali tunaambiwa leo tunafanyiwa testing. Kiwango ya kufanya testing in Kenya iko below average, na hii ugonjwa bado utakuta inazidi kuenea kwa sababu kuna mahali pengi haijafikiwa. Tunasikia Nairobi, Mombasa, Migori, so that becomes a point of focus. Lakini kuna zingine, sehemu zingine ziko silent. Hapo ni nini inaendelea? Serikali haijatoa mwelekeo.
Naam. Wacha nikuje kwako sasa mheshimiwa.
Nilikuwa nasema nashukuru Mungu kwa sababu juzi kwa mara ya kwanza Nakuru imekuwa na visa, mbele ya hii ninataja ilikuwa na mbili. Mmoja ambaye alikuwa ametoka Mombasa na akawekwa pale na akapona, na mwingine alikuwa ametoka China. Lakini juzi ikasemekana kuna mmoja ambaye ametoka eneo langu la wodi yangu ya Kabazi, ambaye mahali kunaitwa Solai Nyakinyua. Na ikasemekana na hii mambo, na sijui kama hawa watu wa Nairobi bwana, hata kutupatia notice kidogo, wanatangaza pap, masimu zikaingia nini mbaya, hata kaunti yenyewe hawakuwa, ni kama of course information ilikuwa imeenda huko, lakini ikakuja mingi. Lakini ikasemekana ni mtoto ambaye ni wa miaka 13, yeye amekuwa akiugua, amekuwa PGH kwa miezi 2, amekuwa akiugua TB. Lakini wakati alizidiwa akaanza kuwa na shida na kupumua, ndio wakapima wakaona ni corona. Sasa shida ikakuwa hivi, mamake amekuwa akikuja kumtazama kila siku. So venye kulifanya kuambia watu na masimu, watu wote wameogofia. So kwa haraka sana tukaita kikosi cha wanaafya nini, local administration, ile team, na tukangojea curfew ifike, kwa sababu sasa tukaenda mchana watu wote wanaanza kuwa na hofu na wakiona watu wengi. Tukaenda pale tukafanya counseling, tukamwambia kuna shida, tukawapatia chakula, tukamwambia kuna kutoka sasa, mkae hapa, ni watu familia watu 8, watoto 6 na baba na mama. Bas keshoe wakachukulia test. In short, juzi jana governor ameannounce wale watu, ile hofu yetu ilikuwa ya kwamba huyu mama amepata virusi kwa sababu amekuwa akitembelea kijana, lakini imesemekana hakuna. So unaona sasa tunasema tunashukuru Mungu, lakini na mimi Mwangicho uniruhusu niseme hivi, mimi kama mtafiti sikubali na mambo ya kusema oh, hapana, hii Afrika haiwezi sana, watu hata wakienda watapona. Hiyo ni kuishi ukiwa na mambo tumeshikilia yenye haina msingi. Ile kitu ya msingi katika dunia hii, ama kama sasa ninasoma mahali wanasema hapana, hii kitu ilivamia sana huko juu Europa kwa sababu ya baridi. Kama ni ugonjwa, njia ya ugonjwa ni kupimwa, kujulikane, sampling ikifanywa katika sub county 11 tuko aje kama Kenya. Kwa sasa I can tell you Mwangicho, tuna hope ile tuko hope ya kwamba Mungu hii kitu kuje, wenye watapatwa wapatwe, wapone na sisi wengine tuendelee. Hiyo ndio situation iko.
Ama vile vile tukuwe na tumaini ya kwamba haipo.
Sasa tumaini ya
Hususan katika hizi kaunti zingine mbali na zile ambazo labda tayari zimefungwa.
kuuliza Mwangicho aje, tunaongea tu. Wale watu kabla Nairobi ifungwe, kabla Mombasa ifungwe, watu walikuwa wanatembea. Na wakati Mombasa, Nairobi ilikuwa mingi, watu wetu walipotelea. Hiyo ni ukweli. Kabla ifungwe, watu walihama Nairobi wengi. So hatuwezi sema hiko, tunasema sisi venye tunaona ni kama iko, lakini hatujajua nani ako nayo.
Ndio.
Lakini Wanakenya ni very funny, wanaanza kusema hii kitu mimi naona ni kama ilikuja tu tukagonjeka, kuna siku hata mimi nilikuwa nakohoa sana, ni kama ndio hiyo, lakini tulipona.
Hebu niongezee kidogo ile jambo mwenzangu ameongezea ati kuna lockdown, Nairobi imefungwa, Mombasa imefungwa.
Wakili, naam.
Maoni yangu ni hii, Nairobi bado haijafungwa. Watu wanatoka Nairobi wanakuja Nakuru, watu wanatoka Nakuru wanaingia Nairobi. Kuna hizi permits zinapeanwa. Of course ni essential services.
Essential services
Iko njia unaweza sema mtu mwenye ana render essential services hawezi pata hiyo virus?
hana.
Hao ndio wanatembea nazo. Doctors are moving around from here to Nairobi with patients and the likes.
Labda tunafikiria kwamba wale ambao wanapatiana hizi huduma ambazo unasema essential tayari labda wamepimwa na kujulikana ya kwamba labda hawana.
Hakuna, hawajapimwa, hakuna kitu kama hiyo, ni barua tu.
Wengi wengi hawajapimwa. Enda kwa chief atakupatia barua, you have lost somebody, kimbia Nairobi. Lakini chief ana vifaa ya kupima.
Na Mwangicho tusikizane, hatusemi wasiende, tafadhali. Sisi hatusemi kukuwe na lockdown.
Yes.
Lakini tunasema tu the situation is venye iko, hiyo ndio ukweli.
Hatusemi watu wasitembee.
Because yenyewe essential service ni wengi. One of the most essential ni truck drivers.
Yes.
Leo it is in the international news, hao ndio the biggest carriers.
Yes.
Yet wanaenda kupeleka chakula, lakini venye iko hii kitu iko na inaeneza. Lakini tunasema hivi, na ni hofu. Tulikuwa tumeagizwa, tumeambiwa kwamba mass testing itafanyika. Na hii mass testing ndio ikuje kwa county. In short, kwa sababu ni lazima tukuwe na suluhisho. Sisi kama county tulipatia department ya afya Milioni 487 ya kuweza kung'ang'ana na mambo ya corona. Si tumefanya yetu. Lakini testing, kwa sababu ni kits zinatoka ng'ambo, ni national government. Inafaa ikuwe nazo nyingi, isambaze kwa kila county na iseme within the next 3 weeks. Ndio hata tukue na nguvu ya kufungua shule. Juu saizi hatuwezi fungua juu hatujui ni ngapi yako. So ukisema mfungue, mnafungua based on which statistics? Ni nani amekuambia Kakamega hakuna ndio mfungue? Hiyo ndio shida yenye tuko nayo, na ndio maana hii maneno yote mkisema kusema mnataka ku open up the economy, mnafungua based on what statistics?
Na wakili, kwa hivyo inatuweka katika hatari gani ya kwamba tayari tumeshamaliza miezi miwili tangu kisa cha kwanza kuweza kuripotiwa katika nchi yetu ya Kenya na hatujaweza kuwafikia vile ambavyo mheshimiwa anasema tuko nyuma sana katika hali labda ya kuweza kuwapima Wakenya na kujua.
By the way, hapo kuna tatizo. Very good. Yes.
Inatuweka katika hali gani?
Hali tuko in Kenya, hali tunaingia saa hii ni ngumu na bado inazidi kuwa ngumu. Kwa nini ninasema hivyo? Tuangalie, tumeambiwa hesabu ya watu wamepata, tumepewa hesabu ya wale wamepona, tumepewa hesabu ya wale wametuacha, wameenda dunia ingine, lakini hatujapewa muongozo mzuri wa kuzuia hii virus ndiyo isitembee kila mahali. Mwenzangu ameguzia jambo la kufungua mashule ama kufungua town zingine nini na nini. Tuseme Kakamega, wacha tufungue mashule. Hakuna ugonjwa Kakamega. Kakamega High School, watoto wenye wanasoma hapo wanatoka wapi? Kuna wengine wanatoka Nairobi, kuna wengine wanatoka Mombasa.
Wengine wanatoka Mombasa.
Watapita aje waende huko? How sure we our watoto they are safe, they are free from this virus? Kenya bado tuko mbali na inastahili serikali ichukue hatua thabiti, na tutaongea mambo ya priorities vile zitaangaliwa. Kwanza kabisa, those doctors and nurses hao ndio wako front line. If they are not safe, they cannot guarantee me my safety. First, start with them. Mwenzangu amesema hapa county ya Nakuru, County Assembly may approve over 400 million. Fine, approval is okay, but implementation, hapo ndio kuna kizungumkuti. Tukiingia kwa hospitali, the nurses we have, the doctors we have, have they been trained? Have they been given facilities? Have they been given an opportunity? Sometimes securing funds from the government is not very easy. So inatakikana governor wa Nakuru na wale wanahusika na hao waharakishe, waangalie hiyo maneno, ndio watu hii ugonjwa tujaribu kupunguza kidogo. Lakini hatuwezi sema tumefanya kazi. Ukiangalia Nakuru town, business is as usual. Ukienda kwa soko, business is as usual. Matatu zilihamishwa kutoka Central Business District zimepelekwa kwenye zimepelekwa, lakini business as usual. Something needs to be done.
Na ni mheshimiwa, sasa kuhusiana na suala hilo, je, inafanya mwananchi wa kawaida anachukulia vipi sasa uzito wa hatari ya ugonjwa hii?
Shida yenye tuko hapa sasa, mwananchi alitia amri, akaambiwa ni kubaya basi, na kila mtu akae nyumbani, na watu wakakaa.
Yes. Yes. Na wakakaa.
Lakini bana, naona bana maisha inaendelea tu, naona unasikia njaa, naanza kutoka kidogo kidogo.
Naam.
Kwa sababu hauwezi pigana na vita yenye haujui imetoshana wapi. Hivyo ndio sisi tunasema. Na mimi nataka kusema hivi, tunashukuru kama sasa mimi najua kila siku governor nini, county commissioner wana mipango yao. Huko juu pia waziri na serikali kuu wana mipango yao. Kenya tunasema ni hivi, hatuwezi pigana na janga yenye haujui itaisha lini kama hujui imefika wapi. Kama tungefanya testing kidogo national, na kuna wafadhili wengi kutoka nje, World Bank, hiyo pesa yote ichukuliwe iwekwe kwa hii testing equipment, itumwe kwa makaunti kulingana na wingi wa population, ipigwe tu ndio tujue sasa from here. Tukiambia watu usitoke nje ama uingie ndani, kwa sababu saa hizi tunasema hoteli zimefunguliwa, lakini hatujui hii ugonjwa kama iko na imeenea mpaka wapi.
Naam.
Lakini kama tungejua hatutaendelea, tuendelee. Remember hii ni flu. Na hii kitu flu inaendelea, inaweza enda miezi 2, 3, 4, 6, na kwa hivyo kama tujui nini tutapigana nayo itakuwa ngumu kupigana na kitu yenye hatujui.
Na kwa sababu siku ya leo basi tunazungumzia vile ambavyo tunahitaji kupatiana kipaumbele katika masuala mbalimbali kuhusiana na janga hili la virusi vya corona. Kwa kifupi, kabla ya kuweza kuelekea katika pumziko ili tuweze kurejea, ambapo sasa mtazungumzia kwa kina ni mambo gani ambayo tunafaa kuangazia kama serikali, kama nchi, kama jamii tunapokabiliana na vita hivi. Wakili, unafikiria kwamba tumeweza kutoa kipaumbele kwa mambo ambayo yanahitajika katika vita hivi?
Kenya bado hatujafanya hivyo. Hatujaangalia maslahi ya madaktari na the nurses wale wanafanya hiyo kazi. Hatujaangalia the vulnerables, wale ule mwananchi wa kawaida. Enda hizi estates kama Kaptembwo, Rhonda, Nairobi, Kibera, kuna mambo inastahili kufanywa hapo, haijafanyika. Employees mishahara imekatwa, right? Wengine wameambiwa wakae nyumbani, hatujawashughulikia watakula nini na wataishi namna gani.
We also need to cooperate, central government na county government, coordination, collaboration. Sijaona kama hiyo coordination na collaboration imefanyika sawa. Kenya with cooperation with the international community, we are not doing very well between Kenya and Tanzania. You can see what is happening and something needs to be done. No. The business community, the chain of supply, we need to work on that. Mkate inatengenezwa Nairobi, right? Unaambiwa kuna lockdown, hiyo mkate ndio inahitajika Kisumu. Mtu wa Kisumu lazima tupange vile atapata hiyo mkate. So sione kama serikali imefika ile kiwango ya kutimisha hiyo masharti ama kusaidia mwananchi kwa kawaida.
Na mheshimiwa, ni kwa sababu rasilimali labda ni haba, fedha ni haba, ndiposa labda tunakosa kuwafikia yale ambayo tunapaswa kuyafikia?
Mimi ningesema hivi ya kwamba serikali inajaribu vile inaweza, lakini hebu tu appeal ndio tuweze kwenda mbele. Ni lazima tujikakamue kidogo. Mimi naomba hivi, kuna kitu nitaja hapo
Kidogo tu tuchukue pumziko, alafu ombi lako litakuwa linaangaziwa.
sasa.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka ni ndani ya kipindi Mwanga Uongozini kwenye runinga yako ya MBCI. Siku ya leo tukiangazia masuala mbalimbali ambayo tunayapa kipaumbele katika vita dhidi ya janga la virusi vya corona katika nchi yetu ya Kenya, na wanaotupambia mada yetu ya siku ya leo ama kipindi chetu cha siku ya leo, niko na MCA wa eneo la Kabazi, Daktari Peter Mbae, na vile vile niko na wakili MC Getanda, wakili katika kaunti ya Nakuru. Tunaendelea. Kumbuka unajumuika nasi vile vile katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mtandao wa Facebook, mtandao wa Twitter na Instagram, kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini, na bila shaka utakuwa unashirikishwa moja kwa moja. Tunachukua pumziko la muda mfupi, usicheze mbali, tunarejea na mengi zaidi.